Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Taarifa kutoka mashariki mwa Ukraine zinasema kuwa zaidi ya watu 30 wameuawa na wengine zaidi ya 100 kujeruhiwa kufuatia mashambulizi ya Urusi katika kituo cha treni kinachotumika kuwaokoa raia. Mamlaka mashariki mwa Ukraine zimesema kuwa watu 35 wameuawa na wengine zaidi ya 100 kujeruhiwa kufuatia mashambulizi ya kombora kwenye kituo cha treni katika mji wa Kramatorsk siku ya Ijumaa tarehe 8 Aprili, wakati raia wakikimbilia kulihama eneo la Donbas linalokabiliwa na operesheni kubwa ya kijeshi kutoka Urusi. Waandishi wa habari wa shirika la AFP wameripoti kuona miili ya watu 20 ikiwa imekusanywa na kuwekwa mifuko ya plastiki karibu na kituo hicho cha treni. Waandishi hao wamesema damu imeenea huku mabegi yakiwachanyika huku na kule nje ya jengo la kituo hicho cha treni nchini Ukraine. Mabaki ya roketi kubwa lenye maandishi kwa watoto wetu kwa Kirusi lilionekana karibu na jengo hilo. Watu wapatao 4,000, wengi wao wanawake, watu wazima na watoto, walikuwepo kwenye kituo hicho cha treni wakati mashambulizi hayo yanafanyika, kwa mujibu wa meya wa Kramatorsk, Oleksandr Honcharenko. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imekanusha kwamba vikosi vyake vimehusika na mashambulizi dhidi ya kituo hicho cha treni, akisema kuwa aina ya kombora lililotumika linatumiwa tu na jeshi la Ukraine ambalo ni sawa na lile lililoua watu 17 katikati mwa mji wa Donetsk mnamo tarehe 14 Machi. Wakati jeshi la Urusi likifanya mashambulizi hayo ya treni, waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace na mwenzake wa Italia Lorenzo Guerin walitarajiwa kuitembelea Istanbul siku ya Ijumaa kwa mwaliko wa mwenzao Hulusi Akar. Kwenye mkutano huo, majadiliano yatajikita kwenye mahusiano ya ulinzi na usalama kati ya nchi hizi na masuala ya kikanda na maendeleo ya hali ya nchini Ukraine, ilisema taarifa iliyotolewa na pande hizo tatu. Uturuki ambayo ni mwanachama wa NATO ina mpaka wa bahari na Ukraine na Urusi kwenye Bahari Nyeusi na ina mahusiano mazuri na pande zote mbili, hali iliyofanya kubeba jukumu la upatanishi kwenye mgogoro wa sasa. Hadi sasa imefanikiwa kuwakutanisha mawaziri wa mambo ya nje na ya kigeni wa Urusi na Ukraine pamoja na wapatanishi, na sasa inapanga kuwakutanisha marais wa pande hizo mbili. Wakati huo huo, hii leo Rais Frank Walter Steinmeier wa Ujerumani ametoa wito wa kuundwa kwa mahakama maalum ya uhalifu wa kivita dhidi ya Rais Vladimir Putin wa Urusi na waziri wake wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov. Kwenye mahojiano yaliyochapishwa siku ya Ijumaa Aprili 8 na gazeti la Der Spiegel, Rais Steinmeier alisema mtu yoyote mwenye kuhusika na uhalifu huu atapaswa kujieleza, wakiwemo wanajeshi, makamanda na wale wenye dhamana za kisiasa. Kauli hiyo nzito kutolewa na kiongozi wa juu wa nchi huenda ikachochea zaidi mpasuko uliopo kati ya Ujerumani na Urusi, huku Ujerumani ikitegemewa kiwango kikubwa cha nishati kutoka Urusi. Wakati rais wa Ujerumani akichukua maamuzi hayo, mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya ya kijeshi ya NATO wapo mjini Brussels kwa ajili ya mkutano ambapo wanajadili hatua zaidi za kuchukuliwa na muungano huo kuhusu mgogoro nchini Ukraine. Mawaziri hao wa mambo ya nje wa nchi ya wanachama wa muungano wa kujihami wa NATO kwenye mkutano wao wanajadili pia juu ya masuala ya fedha, misaada ya kibinadamu na ya kijeshi kwa ajili ya Ukraine na jinsi ya kutolewa misaada hiyo haraka kabla ya Urusi kuanza mashambulizi dhidi ya Ukraine yanayotarajiwa kutokea eneo la Donbas. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema Urusi haijakata tamaa katika mashambulizi yake nchini Ukraine na kwamba inajipanga kufanya operation ya kijeshi kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kulichukua kabisa eneo la Donbas katika wiki zijazo. Stoltenberg amesema kuwa katika wiki zijazo Urusi inajipanga kuingia katika maeneo ya mashariki na kusini mwa Ukraine kujaribu kulidhibiti eneo lote la Donbas na kisha kuweka daraja litalounganisha eneo hilo na Crimea ambayo inamilikiwa kimabavu na Urusi. Kwa hii ni awamu muhimu katika vita hii. Stoltenberg ameeleza kwamba washirika wa NATO wamedhamiria kutoa msaada zaidi kwa Ukraine ikiwa ni pamoja na silaha za kupambana na vifaru, mfumo wa ulinzi wa anga na vifaa vingine. Katika kijiji cha Krasnopillia kilicho karibu na eneo la mpaka wa Urusi na Ukraine, vikosi vya Ukraine tayari vimeanza kujiandaa kukabiliana na majeshi ya Urusi iwapo yataingia huko.
Afisa mkuu wa jeshi la Ukraine aliye katika eneo hilo ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wanajua kwamba vikosi vya Urusi vinajiimarisha ili kulishambulia eneo hilo, lakini wako tayari kwa mapambano hayo. Raia wametakiwa kuhama na kwenda katika maeneo mengine ya magharibi, na hapo jana mlolongo mrefu wa magari upatao kilomita 3 ulionekana kwenye eneo kilipo kituo cha ukaguzi, huku maelfu ya wakazi wengine wakipanda treni na kuondoka kutoka kwenye kijiji cha Krasnopilia. Mazungumzo ya amani kati ya pande hizo mbili hadi sasa hayajaenda popote, ingawa Moscow inasema iko tayari kuendelea nayo. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen anakwenda Ukraine leo kwa ziara inayonuiwa kuonyesha uungaji mkono kwa taifa hilo lililo vitani tangu Urusi ilipotuma wanajeshi wake zaidi ya mwezi mmoja uliopita. Katika ziara hiyo, Von der Leyen anafuatana na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell na waziri mkuu wa Slovakia Eduard Heger. Wakiwa mjini Kiev, viongozi hao wamepangiwa kukutana na Rais Volodymyr Zelensky kabla ya kusafiri kwenda Poland hapo kesho kuhudhuria tukio kubwa la kuonyesha mshikamano na Ukraine litakalofanyika mjini Warsaw. Von der Leyen alitangaza ziara yake nchini Ukraine mapema wiki hii akisema ni muhimu kutuma ujumbe mzito kwa kuonyesha uungaji mkono usioyumba kwa watu wa taifa hilo wanaopambana kulinda maadili ya pamoja ya mataifa ya Ulaya.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.